Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mzee wetu Magufuli, Mheshimiwa Rais kama anavyoagiza na nini.
Mm.
By the way, ningependa kumpongeza kwa kazi ambayo ameifanya. Mheshimiwa naona kama amefanya kila kitu na anahitaji muda mwingine tena muongezee, kwa sababu yani mimi kama Mtanzania na haki ya kusema na haki ya kuchagua kwamba kiukweli mheshimiwa amefanya vitu vikubwa na anastahili sifa, na nadhani ni rais wangu, my favorite rais toka nimeona mpaka sasa hivi, japokuwa wengine walifanya kazi kubwa sana, lakini so far tunaenda vizuri.
Mm. Mm.
Ya ni hivyo tu kiukweli
Kuna vitu gani ambavyo wamevifanya unavikubali zaidi?
bana. Kwanza kabisa
Mm.
tunaheshimiana. Kwa hiyo tunaheshimiana sana.
Eh.
La pili, watu wanafanya kazi. Nimeona kuna watu, of course maisha ndio siku zote yako hivyo. Leo kuna kupanda na kushuka. Nasikia kuna watu walikuwa wanalalamika mwanzo mwanzo. Umeona bwana?
Mm. Mm.
Ni kweli maisha ni hivyo alivyo. Unaelewa?
Mm.
Na siri ya maisha ni leo atakuwa fresh, kesho sio poa. Lakini watu wanajenga, watu wanaishi, watu wanakula, watu wananunua magari, watu wana have fun.
Mm.
Hivyo vyote vingekuwa vifanyiki, kweli maisha yangekuwa sio. Lakini still nchi inapendeza sasa hivi kama unavyoona, mambo mazuri yamefanyika, barabara ndio usiseme.
Mm.
Ni taaluma yake, nadhani ni taaluma yake, lazima ionyeshe. Na ningeshangaa sana kama hii nchi isingekuwa imejengeka kiasi hichi, sababu yeye ni engineer, unajua mheshimiwa, Ni doctor na alikuwa katika hizo idara ya ujenzi before, na anaitendea haki na anaonyesha kwamba ni kitu gani.
Au sio bana? Mm.
Na kuna jinsi ya kufanya vitu watu wakaona kwamba ya
Mm.
utamkosoa kitu gani?
Kuna barabara gani mpya amezitengeneza au zimetengenezwa na una
Mimi acha ile ya Mfugale
eh,
Daraja
airport, lakini hii inajengwa sasa hivi hapa Ubungo hapa.
eh, interchange.
This is what we want. Yani sasa hivi hatupati shida yani. Japokuwa bado barabara zingine hazijaisha ndo zinajengwa, lakini at least polisi wanafanya kazi vizuri.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Polisi wanafanya kazi nzuri, polisi wanafanya kazi kwa wanajituma, wajuhudi kabisa, na kila mtu anahakikisha kwamba sekta yangu naifanya vizuri. Sasa hivi hatukai sana kwenye foleni. Polisi wanajitolea. Alafu licha tu ya polisi, mpaka wananchi wanajitolea sasa hivi.
Mm.
Wewe huoni kama kuna watu wana hali kabisa hali ya na amani ipo mzee.
ya upambanaji ya.
Amani hata wananchi wanajitolea, wanapitisha magari, wanawasaidia polisi kwa sababu wanaona polisi wanafanya kazi nzuri. Licha wakichoka watu wasaidia. Lakini kiukweli mambo kila kitu naona kinaenda sawa sasa hivi.
Okay. Kwenye swala ukiachia barabara, kuna vitu gani vingine ambavyo vifanya? Kuna mm.
Mimi naweza nikasema labda kwenye swala zima la kutuletea hizi ndege ambazo zimekuwa Watanzania wako proud nazo sana.
Mm.
Imekuwa easy sana kwa sababu yeah, kuna vitu viko down na yeye ameweza kuvionyesha kwamba vinaweza vikasimama.
Amefufua vitu vingi sana. Viwanda nini. Singo. Una maono kweli rafiki yangu.
Sasa mimi si nimepanda sana ndege yetu bosi.
Mwanza da Kilimanjaro.
Hata sisi tunasema kitu. Alafu nikwambie kitu, licha tu ya hivyo.
Mm.
Ameleta mwamko katika timu ya taifa. Unajua? Timu ya taifa kidogo at least kuna kamati zimeundwa na nini.
Michezo imekuwa na mwamko
Kila kitu, na michezo huo ndio inapatanisha watu, unanielewa?
Mm.
Michezo inakutanisha watu. Michezo inaleta furaha, michezo inalinda afya zetu. Kwa hivyo ni kitu ambacho alichokuwa anaona kabisa ni hata viongozi wa zamani kina Mandela waliweza kutumia kupata uhuru wao kwa kutumia michezo. Unaelewa? Na sisi vile vile tunafarijika na viongozi, kiongozi ambaye anajihusisha na michezo kama marais waliopita vile vile.
Mm.
Kiongozi wote anajishughulisha na michezo ndio mwenye kupenda watu na kupenda amani na kupenda maelewano.
kabisa.
Kutokana lazima watu wakutane. Umeelewa?
Mm.
Anatia nguvu katika hiyo kwa sababu michezo inatangaza nchi sana. Na michezo inafanyika kila baada ya muda, kila siku katika miaka. Unaelewa?
Okay.
Umeona Kama hivyo tuna raha kidogo at least.
Okay.
Japokuwa maisha yana kupanda na kushuka, ni kama nilivyosema.
Mm. Mm.
Maisha ni always, maisha ni yale yale. Stress ndo tunaishi nazo. Stress ni part of life.
Mm.
Unapokuwa na stress ndio inakufanya wewe sasa utafute njia ya kuendelea kimaisha. Lakini kama hauna stress,
Mm.
bila shaka wewe chizi. Kila mtu ana stress. Chizi hana stress. Umeelewa? Stress lazima uwe na stress ndio ujue utaishi vipi.
Mm.
Yaani ndio uendelee kuishi. Kama hauna stress, yeye chizi.
Kasema nani? Ali Mayai Muyenjo Akiba.
Yeah, kia Mungu hakuna mtu ambaye hana stress. Stress ni part ya life ambayo tunaishi.
Okay.
Sidhani kama kuna chizi anawaza.
Mm.
Sina experience hiyo, lakini I'm sure.
Hilo ndio nilikuwa nataka kulisema, una experience au vipi?
No, sina experience hiyo. Lakini kuwaza ni part of stress pia vile vile.
The experience.
Lazima ufikirie. Unapowaza unataka kuepuka stress ili ufanyikishe. Unapozitreat stress vizuri ndio unapunguza, lakini lazima ziwepo stress.
Mm. Okay.
Lazima.
Sawa. Hujamalizia Mofaya kutuambia.
Yeah, Mofaya siwezi kusema sana kwa sababu kama nilivyosema, kisheria sitaki kuingilia huko, ila tuko karibuni ku launch Mofaya, lakini mabadiliko ni mapya.
Mm.
Mapya, wataelewa ni kitu gani kilichotufanya kimetu hold.
Mm. Ni kweli kwamba imebadilishwa jina?
Wewe nani kakwambia imebadilishwa jina?
Ah, mimi sinazisikia habari nyingi, mimi mwandishi wa habari bana.
Oh yeah. Yeah, okay. Siwezi kusema sasa hivi, lakini wataelewa kwa sababu gani tumekuwa kimya kidogo, lakini nashukuru Mungu watu wanaulizia Mofaya kwa sababu ni kinywaji bora ambacho kinamwezesha Mtanzania kuwa na nguvu ya kufanya kazi kama mheshimiwa alivyoagiza.
Mm.
This time I'm sure itakuwa ni hatari, kazi itafanyika kweli kweli kwa sababu Mofaya itakuwepo.
Au sio bana?
Ila itakuwa, of course Mofaya itakuwepo. Okay. I was going to say something else lakini tuachane nayo.
Sema mwanangu, sema bwana.
No, siwezi kusema, no.
Bana umekuja kwenye exclusive, bana sema bana. Oh, mambo gani bana? Siuachie tu ma exclusive hayo.
Hapana. Hilo viko chini ya pazia. Mimi nataka siku nyingine nikilaunch Mofaya ufurahi zaidi kwamba mimi sijajua kama ulikuwa na hichi kitu bana. Kwa ni lazima bana.
Mm. Basi sawa, hamna noma.
Umeelewa?
Abdwe.
Naam.
Ya bana, Kings Music mmepata kitu kipya. Tommy Flavour.
Ni msanii mzuri.
Choma.
Yeah.
Ndio maana umeweza kumuona amejoin Kings.
Mm. Ulikuwa unaziona progress nini au ulikuwa mbali kidogo wakati ana join?
Nipo na nimempokea kwa mikono miwili pale. Anakuja mpaka tupo naye, tunaendelea kujoin naye, maisha yanaenda.
Mm. Wakati wa dirisha la usajili mlikuwa mna discuss pamoja kwamba huyu jamaa huyu bana, discussion ilikuwepo, ulikuwa unahusika?
Yaani tumemteta.
Before
Yaani kumteta.
Ah, sio kumteta. Yaani kusema bana, unajua lazima mna unajua usajili mkubwa ule.
Kushirikiana vipi tumchukue tumwache? Oh. Tommy amekuwa part of our family before hata hajaingia Kings nini na nini, unaelewa?
ajaingia Kings.
Mm.
Amekuwa si tu sisi tu, lakini wasanii wengine ameweza kuwatengenezea ngoma watu wengi. Amekuwa akijihusisha na muziki kwa sababu yeye ni mwanamuziki. Ila kupata tu nafasi Tanzania tukiwa kumuelewa. Ila kiukweli ni msanii na ni mwanamuziki mzuri sana kwa sababu ukiwa na hivyo vitu vyote katika fani yetu ya muziki, you're blessed.
Mm. Mm. Yeah.
Anaweza kutunga, anaweza kuandika, anaweza kutengeneza beats na nini, anaweza kukupa idea tofauti tofauti, ana sauti, melodies na nini, ana muonekano pia na nini, yani unaelewa, yani yuko, yani yuko yani amekamilika.
Yuko vizuri ya.
So ni vitu ambavyo Watanzania, I mean, watu wanataka kwa mwanamuziki, na ni msanii ambaye anaelewa nini maana ya muziki. That's why pia amekubali na yuko proud kuingia Kings Music.
Safi sana.
Yeah.
Anakuwa usajili wangapi huyo? Anakuwa wangapi kwenye Kings Music?
Ni wa oh yeah.
Anakuwa 6.
Anakuwa wa sita. Kuna vigezo gani ambavyo unaviangalia kumleta mtu Kings Music?
Ukiwa na vigezo kama vya Tommy hivyo, yani wewe moja kwa moja unapita, lakini hatujasema kwamba tunahitaji watu sasa hivi.
Mm.
Sigezie watu.
Watajaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na